Meanwhile, embattled Meru Governor Kawira Mwangaza has received backing from her Machakos counterpart Governor Wavinya Ndeti, who has advised her to collect signatures for the dissolution of the county government. Governor Ndeti said it was unfair for the members of the county assembly to impeach Governor Mwangaza twice within a year, despite the good work she is doing in Meru to uplift the poor. Governor Ndeti, who was speaking during a seeds distribution exercise in Masinga, said she stands by Mwangaza as her fellow woman leader.
Mimi nasimama na dada yangu Kawira Mwangaza. Hamwezi kuimpeach mtu mara mbili. Tunaelewana? Watu wa Meru walimchagua kwa sababu walimpenda. Si ni kweli? Mimi kama mama nitasimama na dada yangu. Na nimwambie mheshimiwa Governor Kawira, kama watu wanakusumbua, dissolve. Enda udissolve county. Chukua signature. Nyinyi na ma MCA mrudi nyumbani, watu wachaguane tena. Wacha kushinda ukisumbuliwa na watu impeachment, impeachment. Hata wewe ukitaka kuokota signature, udissolve county, utaokota na utadissolve. Si ndio? Na kila mtu arudi wapi? Kwa ground. Kwa sababu hii maneno ya kusumbua kusumbua mama kila saa, ni mbaya. Na mimi kama mama lazima nisimame na nani? Na mama, na tunajua shida hivi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwangaza Kawira, kaa ngangari. Mungu yuko, Mungu ndio alikuweka hapo. Ile kazi unafanya ni mzuri ya kupelekea hawa mama maskini na baba maskini ng'ombe. Our Senate is very reasonable. Wataangalia ni nini, na najua Mungu atakusaidia hayo yote
Ningeomba hata wale wengine wajongee na directors na wote.